Hebu toa simu kwanza. Umesikia sasa? Unaona hii simu hii? Mtu ambaye nimemuuzia hii simu nikutana tu njiani, simjui, anijui. Alikuwa anataka simu, ushaelewa? Na sasa hivi yuko Zanzibar, akai huku, ni Mzanzibari wa mshikaji. Simu mnanipata?
Ndio.
Kwa hiyo mdogo wenu huyo muulizeni kakutana naye wapi huyo mtu. Lakini sawa nimeuza mimi, lakini mtu ambaye nimemuuzia kama maneno haya yuko Zanzibar, ni Mpemba mmoja hivi.
Hebu leta simu. Alafu sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja. Ukiona naye sijui Mpemba sijui nani, oya, asentibu akili yangu. Mimi dada yangu bado anasoma. Bado binti mchanga, au sio? Mnenzingwa, mwambie hivi nikikutana naye zile nywele zake mimi namnyoa na kichupa. Umesikia? Mimi mtu mbaya ujue. Nitamtafuna macho yake mimi nitapiga supu ujue. Oya, mimi naniuma. Mwambie nikikutana naye mimi namchinja baridi tu. Ondoke. Ondoke.
Da. Oya, kumbe wewe ndio umempa simu yule mtoto?
Mwanangu ile simu siamini mimi ndo nimempa ile simu ile mtoto rafiki yangu.
Da.
Sema nini ujue?
Eh.
Yaani umecheza kama Pele yani. Yaani mwanangu ungezingua kidogo tu yani mimi hapa ningeshaisha yani tayari yani ningeisha kinoma yani.
Sasa mimi nikwambie kitu. Unaona yule mshikaji yule mtata kinoma yule. Unaona yule? Mtata kinoma afu anapiga ngumi yule unavyomwona pale yule. Achana yule mtoto. Unajua yule mtoto mwanafunzi unajua anasoma. Alafu yule baba yake yule namjua mimi, yule shida tupu. Anapenda ukorofi afu anapiga ngumi ujue yule.
Ah, kwa mwanangu yani mimi ningezingua kidogo hapa ningeshageuka punching bag.
Eh, anapiga ngumi yule. Yaani achana kabisa na yule mtoto, atakutafutia matatizo. Utakuja kuaibika mshikaji wangu. Ushaelewa? Achana kabisa na yule mtoto yule. Mdogo sana. Simuona mtiti hapa?
Nimeona mwanangu yani yule mtiti yani hadi mwenyewe nimeogopa yani kwanza.
Achana naye. Shida zile.
Sema baridi mwanangu, mimi nimekuelewa.
Eh.
Yule naachana naye.
Achana naye kabisa.
Mashaanza kuona matatizo kabisa yani hapa.
Wewe acha, achana naye.
Ah. Mambo si ndo haya bwana. Mtoto mkali kabisa. Bi mkubwa wake yupo kweli? We mtoto. Hello. Mambo.
Poa, mzima?
Shwari.
Shwari.
Ah, naona unafanya fanya usafi wa vyombo eh?
Eh.
Mm. Alafu inaonekana jana mlikula ubwabwa nyinyi.
Ndiyo tulikula ubwabwa.
Eh, ndo hata karibu hakuna. Eh? Simama kwanza tuongee. Simama mara moja. Sasa hivi bi mkubwa wako yupo kweli?
Ametoka.
Ah, katoka harudi sasa hivi, si ndio?
Eh.
Eh, sasa niko hata nakwambiaje? Acha vyombo, twende ndani kwangu tukaangalie TV.
Alikwambia sisi kwetu hatuna TV na?
Ah, kwenu hamna zile picha za wanyama na picha za Jumongo, hamna. Kwa hiyo jitahidi uache hapo uje kwangu. Mimi unajua nina TV kubwa inchi 32. Alafu mpya nimenunua. Unajua kabisa nimehamia jana hapa. Wakati nahamia wewe haukuwepo. Mamako hajakwambia kwamba nimeingia na TV kubwa kubwa kidogo?
Jana mimi nilikuwepo.
Ah, najua haukuwepo. Bi mkubwa wako hajakwambia?
Hajaniambia mimi.
Okay, tuachane na hayo. Sasa wewe unasoma eh?
Eh, nasoma.
Sasa kama unasoma, najua nauli itakuwa inakusumbua wewe. Itakuwa inakusumbua. Sasa shika hii hapa shilingi 100. Sawa eh? Alafu tufanye hivi, hii shilingi 200 hii nauli. Alafu hapa hii 200 iliyobaki, sawa? Hii 200 iliyobaki utanunua kacholi. Eh, njiani. Shika bwana.
Hivyo hujui kama mimi nasoma?
Najua unasoma bwana. Penseli shida sasa hivi. Shida nini? Mbona unakatakataa? Utaikumbuka hii hela hii.
Haya, pole na kazi, hongera kwa majukumu.
Eh. Eh.
Haya.
Eh.
Nini?
Eh. Bi mkubwa. Umeme umeisha. Umeme umeisha, nikaa nampa ya.
Hela ya umeme.
Katoka 50 lasi kaingia 50 majinuni. Kwa maana wewe ya condition. Hela umeme huu ndo mwenye nyumba.
Mimi kaniita nilivyomwona anayoshaosha vyombo hapa. Niko na ndani joto kama unavyojua. Kama unavyojua tena pia kimbunga Hidaya inatikisa tikisa sana nyavu. Na nyaya za umeme. Kwa hiyo mimi umeme ulivyokata nikamwambia ngoja nije nimpe shilingi 400 hii hapa ili aende akaite TANESCO. Aite TANESCO
Wewe mimi ndo nakuita hapa.
Na huwezi kufunga.
Huo ndo katika mkataba wangu. Kwa hiyo mkataba wangu ndio hela ya umeme, si ndio?
Hamna.
We Mima, wewe hujui kama unasoma?
Najua.
Ila unanifanyia makusudi. Sasa kama umeenda kuita TANESCO kwa ajili ya kimbunga Hidaya, leo utakutana na mimi Fatuma Mvua.
Mimi namjua hivyo mtoto wa waziri huyu, mtoto wa serikali kabisa huyu. Mimi najua kabisa anasoma bi mkubwa.
Alafu unajua mbona unataka wewe kunichanganya eh?
Wewe bi mkubwa unaniua bwana wewe mtoto mtoto mtoe mama yako bwana hapa ananipiga kabali bwana.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Alafu sipendi.
Wewe mama unaonekana kwa kibaka nini? Ndio upendi.
Weka chini uoshe vyombo. Wewe toka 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 mikosi toka nikula wewe. Kwenda.
Si umeniambia nioshe vyombo mama?
Toka hapo nikwambia wewe uoshe. Alafu usiniponze wewe. Usiniponze nikafa tarehe yangu. Niache na maisha yangu magumu. Ushanielewa? Nyoko. Wewe. Huyu mfujo mimi nitakuja kumuua huyu mimi.
Bwana ndugu yangu, siku nilikuja pale kwako, si uliona ule nini mzozo ule?
Ndio nakumbuka ile siku, nakumbuka.
Nilikuja pale siku ile sikutaka kuongea chochote.
Ndio.
Niko na ngoja kwa nisikilize ule mziki utakuwa, sababu mimi pale nilikuwa sina namna. Ila ndugu yangu cha kushauri bwana, yule binti achana naye. Yule binti bado mwanafunzi. Mbona wanawake wengine wapo kibao tu mtaani, nashindwa kutafuta. Yule binti atakuja kumharibia malengo yake baadaye. Mimi nishakuona mpaka siku natoka naye geto pale. Nikataka kuja, lakini baada ya siku chache nikakuta ndo vile katokea kakake naye kaja juu. Kwa hiyo sikupata muda kuja kukwambia. Lakini leo nimekuona, ndio hivyo nakwambia mwanangu. Achana naye. Wewe tafuta mtu mwingine. Mbona wanawake wako wengi? Sawa.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Kuhusu hilo usiwaze, mimi nishakuelewa, mimi yule nitaachana naye.
Sawa, hamna shida. Mimi naelekea kijiweni hapo.
Haina shida ndugu yangu.
Haya bwana.
Balaya ni tafarani, ameyatimba, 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 ameyatimba.
Bwana sijakuna nyumbani kwako kabisa bana. Nimepita sasa huyu jamaa mbona kashama muda mrefu hapa.
Ah, muda mrefu sana mbona.
Maume kwa mtu hapa na hapa.
Ah, yaani sasa hivi inapata wiki mbili.
Yo.
Wiki mbili maana kule nyumba nilikuwa nakaa pale kulikuwa na ugomvi ugomvi tunadaiana, unajua kuna madeni pale. Wanadaiwa na mwenye nyumba mpaka wapangaji.
Yo.
Kwa hiyo niko hapo atanisema sana hapa. Kwa hiyo mimi nikakimbia. Na nilivyokimbia nyewe nimekimbia kimya kimya.
Yo.
Sijamwaga hata mtu.
Moja.
Hata mtu mmoja.
Sasa bana, mimi kuna jambo nataka nikwambie hapa kuhusu yule ndugu yetu Prince. Mambo anamfanya sio mazuri sana. Anatembea na yule binti yule mdogo wake na Ansi.
Ndio.
Yule mwanafunzi. Sasa sijui namfahamu.
Sasa ni mimi huyo kile kidogo toto.
Sasa mimi ni nataka nikwambie kitu kimoja. Umfuate Prince ukamwambie kwamba mambo anayofanya sio mazuri sana. Anajua kwamba yule binti mwanafunzi, lakini yeye bado tu anatembea naye. Sasa sijui anataka kitu gani hapo.
Kwanza umejuaje kwanza?
Mimi nimeona kwa macho yangu kabisa. Yuko naye yule binti. Na moja kwa moja nilipojua tungasema huyu Prince tayari kashafanya vitu vyake pale.
Unajua uko vipi twalipo? Unajua swala hili hapo hilo. Kwa mimi ninavyoona ni vyema Huyo kaka yake ambaye si ndo Ansi huyo angekaa na mdogo wake amshauri, ampe somo kuliko mimi kumfuata nani. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unamwona yule Prince yule?
Ndio.
Yule mtu kubadilisha wanawake muda wote yani. Yule hajamlazimisha. Yaani yule Rehema hajalazimishwa kwenda kule kwa yule mshikaji.
Ndio.
Rehema yeye mwenyewe shobo zake ndo anakujaga. Sio, unanielewa?
Shakupata.
Kwa hiyo wewe unafanya mimi nimfuate nani huyu Prince? Naona sio sawa. Kwa sababu Prince yule kamtongoza, yule kakubali. Ushaelewa?
Ndio.
Kama yuko sahihi huyo Ansi angemkanya mdogo wake kwanza. Ndio maana siku ile ulipokuja na yule Ansi, sikumkuta nimekaa naye pale Prince.
Eh.
Akasemaje? Kaja na mbwembwe kwa wasila. Nikasema hivi, simu hii nimemuuzia kwa Zanzibar. Si unakumbuka?
Nakumbuka kila kitu.
Lakini alompa simu sasa, ile simu alikuwa yule mtoto. Yule Sam Prince ndo kampa pale simu.
Ah. Sasa siku ambayo atakuja kukutana nayo ndipo atajua. Kwa hiyo mimi niko naona mambo bwana, mimi pia niache nisafati kwa sababu ndio kama vile umbea. Tuyaache tu haya mambo. Watajuana wenyewe.
Ah, sasa hapo utajua mwenyewe kama umfuatilie, uyaache utajua mwenyewe. Lakini mimi kwenda kumfuata Prince kumwambia hayo mambo mimi siwezi.
Ah, wewe vipi?
Basi sawa, ngoja mimi niende bana.
Poa, karibu.
Ah, poa bana.
Poa. Lakini usimwambie mtu kama mimi nimekuta maeneo haya.
Poa. Hamna shida mwanangu.
Ah, poa.
Ameyatimba, ameyatimba, ameyatimba.
Mbona una haraka ya kwenda kwenye video nyingine? Tulia, usitoke kwanza, kuna kitu umesahau. Nisikilize kwa makini, usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kabla hujaenda kwenye video nyingine. Then ingia kwenye YouTube yetu, andika ANS Film, utaona video zetu. Na ili uwe wa kwanza kupata video zetu, ili uwe wa kwanza kupata madambudambu yetu, basi we subscribe pale. Usiwe na haraka, usiwe na mapepe. Stay tuned, kuna vitu vizuri ambavyo vinakuja. Asante sana kwa kutazama.